Ni bora tu nikwambie, ingawa tu umeolewa na rafiki yangu, ila na mimi nimekutamani.
Unasemaje?
Yaani nimekutamani.
Mbona sikuelewi? Kama unaongea maneno ya maajabu ajabu ya
Ah, sio maajabu na wewe, hakuna mambo ngumu hapa. Yaani mimi naeleza kitu ambacho chipo, yaani nimekutamani, ila mimi nawe tuwe warafiki.
Alafu yeye akitambua.
Yeye atajua, atajua siri itabaki.
Acha habari.
Hapana. Yaani itabaki yangu na wewe. Mimi natembea na wewe kisirisiri, atajua, atajua.
Hatajua. Unajua kama hii inaongea?
Hapana, haiwezi kawe vita, haiwezi vikaongea. Ila mimi tu nilikuwa napenda tu tuelewane, yaani tuache mambo ya utani. Yaani mimi niko serious. Eh, niko serious.
Yaani umepangilia kupangilia kabisa.
Ila wewe Hata wewe hauoni ni mume wako kazi kazi, kila muda kazi, wewe unabaki upege nyumbani nyumbani nini tena muda huyu ya nyumba upya upya, hauoni? Wazia hiyo mambo, hata tuanze na kutembelea, tukikuta ametoka, tunaenda kwa mambo zetu, haina shida.
Hamna shida.
Eh, sasa umesikia?
Hapo nimesikia vizuri sasa, hamna shida.
Eh, yaani wewe ni mume wako ni wa kukuacha tu eh? Hapa ni sawa kabisa. Yaani mimi nishike nikamate kama mume wako, nikiwa hapa ni mimi ni mume wako, yule tu ni mwanaume mwanaume. Bora sasa wewe, ingawa tunaelewana kwa mapenzi, wewe ni mke wangu, ingawa hatujafaa mambo haya. Sawa, tutaendelea tu.
Tutakuwa naongea kwa simu.
Eh, utanipigia kwa simu. Namba yangu si unayo?
Niko nayo.
Sawa. Ukamsalimie. Eh, sawa. Wewe msalimie.
Uko poa katika siku hizi?
Niko salama.
Haiko kama hizi siku ambazo zinapita, tulikuwa na sherehe ya harusi, Gloria akaolewa, hata na wengine sio kitu ambayo ni kigeni kwetu, lakini unajisikiaje kufuatana na hayo ambayo yanapita?
Nasikia hawajakuya hata kutazama.
Ina maana unawakumbuka je? Watakuja tu, watakuja.
Hodi.
Nasikia kama Sauti ya mtoto wetu wanawake Glory Makweli.
Hodi.
Haki akosi. Tunaenda wapi? Kumbe.
Hodi.
Karibu.
Kumbe ulipenda kuchukua haki ni yeye.
Ya haki.
Karibuni, karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba. Karibuni sana.
Keti, keti.
Asante. Jambo kwenu?
Tuko salama. Alafu kwenu njiani naona umekuja wewe peke yako na nini?
Ah, kwa nyumbani ni vizuri tu polepole, sababu huyo kike amesema kwa yeye hajisikii vizuri, ndio maana hafiki, lakini labda kesho ataweza kufika.
Kesho? Okay. Na maana wewe ulitangulia tuambia kama tuna wageni kesho.
Hapana. Ilikuwa sababu ya kusema kwa yeye imekuwa siku labda weekend ndefu baada ya harusi, ndio maana nimesema acha tuende tukazuru wazazi, lakini ananiambia ati anajisikia mwili una nguvu ndogo, hajisikii vizuri, ndio maana nimekuja mimi mwenyewe, lakini kesho akijisikia vizuri nahisi atafika.
Lakini kukuja ni sawa, ni vizuri sana sababu hata mama yake alikuwa anazungumzia mambo hayo, kusema anawakumbuka sana, hivyo na iko sawa na
Uko karibu kuja huku, mimi nataka kuna kitu ambayo nataka unisaidie kwa mawazo kama tufanye namna gani. Uko kuja saa hii? Haya, karibu.
Rudi.
Karibu.
Ah, yaani mimi sichelewe.
Ulikuwa hapa karibu karibu wala umechukua pikipiki wala?
Ah, nilikuwa mbali, yani hapana. Mimi nimeharikisha tu. Yaani ingawa tu, yaani mimi nimekukamata saa mke wangu. Yaani ninajisikia kwako wewe.
Sasa mimi kuna tatizo niko nayo.
Shida gani?
Mimi naogopa sasa yeye akijua itakuwa ni
Eh. Yaani wewe una wasiwasi ya kutokujua, ya kujua kwake.
yeye eh.
Sisi unapenda tufanye ni nini tufanye nini? Hauna wazo lolote ambayo tunaweza tukafaa,
Oh, nisaidie tufanye nini?
ila yani si basi akujua kwake ni shida kwetu, si ndio? Tunajua yaani mume wako akijua tu kwamba natembea nawe kimapenzi, yaani ni shida.
Tatizo.
Ah, sasa mimi nilikuwa na lengo, yaani oni langu ni hili, huwezi tukamuua.